Sema nawe.
Hello, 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 Yesu kwanza, mengine ya baadaye.
Hello. Yesu kwanza, Mengine ya baadaye.
Ukipata usimsahau Mungu Baba.
Ukipata Sasa Mungu wako.
Yesu kwanza, mengine ya baadaye.
Yesu kwanza, Mengine ya baadaye.
Ukipata usimsahau Mungu Baba.
Ukipata we
Yeye ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, mwamba imara nyakati zote. Yeye ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, mwamba imara nyakati zote. Oh, hello, hello, hello.
Hello, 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 hello.
Bwana mmoja alikuwa masikini, alimwomba Mungu ampe mali, ila alipopata mali alimwacha Mungu. Akajawa na kiburi, akajawa na dharau. Bwana mmoja alikuwa masikini, alimwomba Mungu ampe mali, ila alipopata mali alimwacha Mungu. Akajawa na kiburi, akajawa na dharau. Alithamini sana anasa, akamsahau Mungu Baba, akaona amewini. Baada ya siku kusogea, uchumi wake ukayumba, akaanza kuombaomba, oh, kuombaomba, sababu alimsahau Mungu.
Oh, hello, hello, hello.
Hello.
Hello, hello,
Nasema nawe.
hello, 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 Yesu kwanza, mengine ya baadaye.
Hello. Yesu kwanza, Mengine ya baadaye.
Ukipata usimsahau Mungu Baba.
Ukipata sasa Mungu wako.
Yesu kwanza, mengine ya baadaye.
Yesu kwanza, Mengine ya baadaye.
Ukipata usimsahau Mungu Baba.
Ukipata we
Yeye ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, mwamba imara nyakati zote. Yeye ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, mwamba imara nyakati zote.
Mama aliyetokwa na damu miaka mingi, alipogusa pindo la Yesu alipona, sababu aliamini. Yesu ni wa kwanza, sababu aliamini. Yesu ni wa kwanza.
Bartholomayo kipofu aliposikia Yesu anapita, alipaza sauti.
Usimsahau Mungu Baba.
Yeye ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, mwamba imara nyakati zote. Yeye ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, mwamba imara nyakati zote.
Tunacheza rumba,
Nacheza rumba,
rumba, tunacheza rumba,
rumba ya Yesu anatupenda sisi.
rumba ya Yesu.
Wapi Papa Ihema, mtoto ya Nzambe?
Tunacheza rumba, rumba, tunacheza rumba,
Tunacheza rumba ya Yesu, rumba ya Yesu.
rumba ya Yesu.
Bamutu ba Kongo, ba Kinshasa, Kenya, Tanzania, Uganda, wataipenda wote. Yesu kwanza, mengine baadaye.
Pamoja na Bwana Yesu, tuyatafute yaliyo juu, tuyafikiri yaliyo juu. Nasi kwa kuwa tumekombolewa pamoja na Bwana Yesu, tuyatafute yaliyo juu, tuyafikiri
Na Yesu msalabani amemnyang'anya shetani funguo. Tuko salama sisi, tuko huru. Na sisi tuimbe. Mwokozi Yesu amefufuka, nasi tuimbe. Mwokozi Yesu amefufuka, ametuletea uzima, tuimbe tumepona. Mwokozi wetu Yesu amefufuka, tuimbe tuimbe, tuimbe tumepona. Mwokozi Yesu amefufuka.
New Mwanza, New Mwanza, Mungu awabariki sana.
Pata hiyo hamia kwa Yesu wewe, twende.
Acheni jamani, mimi niwaeleze faida ya wokovu mimi nimeiona. Acheni jamani, mimi niwaeleze faida ya wokovu mimi nimeiona. Ukiokoka ndugu yangu, nakwambia maisha yako ndugu utaishi milele. Ukimpokea Yesu kwa roho moja, naye atakupokea kwa roho moja. Enzi zile mimi nikiwa kwa shetani, maisha yangu yalikuwa ya mikosi, mahangaiko, mateso, misukosuko, kwangu ilikuwa ndugu ni kawaida. Uongo, ulevi, uzinzi, utapeli, maisha hayo kweli mimi niliishi. Bila huruma shetani alinitesa, nilimaliza maliza kwa waganga, nilipeleka kuku mweupe na mbuzi, dume lisilokuwa na madoadoa, lakini matatizo yako pale pale, kila kukicha ndugu ni mahangaiko. Pole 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 we, pole pole we baba, pole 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 we, pole pole we mama.
Niliteseka jamani, lakini kwa sasa ninacheza na Yesu. We kama bado uko kwa shetani, nakupa pole, toka huko, njoo kwa Yesu, maana Yesu anaponya. Yesu ndio kimbilio letu, na Yesu ndio ushindi wetu. Njoo kwa Yesu baba, unachelewa nini?
Kwa sasa Mungu wangu ameniokoa, misukosuko mateso hakuna tena. Maisha ya wokovu ndugu ni mazuri, amua mpendwa uje kwa Yesu. Usimuogope ndugu rafiki yako, eti kwamba atakucheka kuokoka. Mwambie nimehamia mimi kwa Yesu, siku ya mwisho ndugu yangu utasimama peke yako kujibu uliyoyatenda, kama ni ya Mungu au ni ya shetani. Siku hiyo kutakuwa na njia mbili, ya kwenda uzimani, ya kwenda motoni. Njia nyembamba itakuwa uzima.
Na njia pana itakuwa ni motoni. Na kuomba ndugu yangu, amua sasa, uje kwa Yesu uwe salama. Umechagua ndugu yangu njia gani kati ya hizi njia nilizokwambia? Njia ya rahani, njia nyembamba, twende pamoja kwa Bwana Yesu. Nimehamia, nimehamia, nimehamia. Nimehamia, nimehamia, nimehamia. Oh, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Nimehamia, nimehamia, nimehamia. Oh, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Ah, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Oh, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Oh, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Ah, nimehamia, nimehamia, nimehamia.
Cheza, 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 cheza. Aya. Wewe bado umekaa tu. Sisi tumehamia kwa Yesu bwana. Oh. We mama, usimame ucheze. Twende.
Nimehamia, nimehamia, nimehamia. Oh, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Ah, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Oh, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Ah, shetani, shetani, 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 ah, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Ah, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Ah, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Ah, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Ah, shetani, shetani, ah, shetani, shetani. Nimehamia, nimehamia, nimehamia. Oh, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Ah, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Oh, nimehamia, nimehamia, nimehamia. Ah, shetani, shetani, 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 ah, nimehamia.
Umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, oh. Hey, Mwana-Kondoo uliyechinjwa, ukamnunulia Mungu Ukashuka humu ulimwenguni kunitafuta mimi niliyepotea. Uliacha enzi na utukufu, ukaona si kitu cha kuambatana nacho, ukashuka humu ulimwenguni kunitafuta mimi niliyepotea. Juu ya milima, juu ya bahari, juu ya fahari zote, umetukuka Yesu. Juu ya miungu, juu ya wafalme, juu ya tawala zote, umetukuka Yesu. Juu ya milima, juu ya bahari, juu ya fahari zote, umetukuka Yesu. Juu ya miungu, juu ya wafalme, juu ya tawala zote, umetukuka Yesu. Wewe umestahili. Umestahili Yesu. Umestahili Baba. Umestahili Yesu wewe. Hey, Mwana-kondoo. Ukanunulia Mungu watu ya thamani. Kweli kweli. Mwana-kondoo. Ukamnunulia Mungu watu
Bwana Yesu uliyesimama katika nafasi yetu, ulitufia pale msalabani Bwana, ukaupata ushindi dhidi ya dhambi na dhidi ya mauti na kifo kwa ajili yetu. Siku ya leo Mwokozi, tunasimama mbele yako, tunainama, tunakusujudia, tunakuadhimisha, tunasema wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe unatosha katika maisha yetu. Bwana, tunakaa kutulia kukusikiliza, kusikia maneno yako ya uzima.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nina shukurani kwa askofu, mama askofu na wachungaji wote. Mungu awabariki sana. Tumejisikia vizuri, tumesikia kufurahi pamoja na nyie. Mungu awabariki sana kanisa la Ikungi, jimbo la Ikungi. Mungu awabariki sana. Pasaka wetu ni Yesu. Amemaliza kazi msalabani. Kazi ni kwetu sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Kuna rafiki yangu hapa sikumwona, akaniambia bwana Mungu bwana, tunamwombea Mungu amtie nguvu amponye. Wapo marafiki, hata wale ambao tutaanzisha urafiki leo kwa namna hii, twendeni pamoja. Yesu asifiwe. Nimshukuru mke wangu pia, safari hii nikamwambia huwezi kubaki, ambia tangulia, nikamwambia anayetangulia ni nani? Tunaondoka wote. Amekuja, tumewacha watoto. Nina watoto wako sita, wa kike wanne wamesha kwenda, wamebaki mmoja yupo pale nyumbani. Vijana wa kiume wawili, hawa wameshaoa, wamesharuka, wana mbawa zao. Sasa mimi na mama tutatulia kwetu, wale waliokuja waondoke, tubaki sisi. Na wanapokuja na wajukuu, si ndio jamani? Ukijiona kwamba wewe huna haja ya mafunzo tena, utakuwa umefilisika na utaisha. Tunajifunza siku zote, wachungaji tunajifunza siku zote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni ukombozi wetu. Kinachokombolewa siku zote kipo kwenye matatizo, si ndio? Kinachokombolewa siku zote lazima kipo kwenye shida, kipo kwenye shida, kipo gerezani. Na sisi sote hapa, Biblia inasema kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mtu aliyekuwa na wema wowote. Labda ni mambo ya kujifunza funza tu kuishi kiukoo fulani, mkao watu, lakini kwa ujumla wote sisi tuliharibikiwa, sisi tulikuwa hatufai. Aliyekuja kutufungua Yesu Kristo Mwokozi wetu. Makofi mengi kwa Yesu. Yesu ndiye ufunguo wetu. Na wanaona ni dini ya baba, ni kama wanaigaiga tu, lakini wapo watu wazima walioko mahali hapa. Tunajua tumetolewa wapi, kwenye maeneo yapi, na ile ilihitajika nguvu kubwa ya kututoa mahali pale. Asingefaa mbuzi wala ng'ombe, damu zao zilitoka, lakini ukombozi huo haukufaa. Ulifaa kwa sehemu sana miaka ile ya kina Musa, lakini tunaangalia kwenye Agano Jipya. Ukisoma Ibrania inasema kwamba Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi, kwa huduma zilizo bora zaidi, kwa injili iliyo na nguvu zaidi, ili sisi tuweze kutoka mahali pale. Hukumu huu ulianzia, nataka niseme hivi, ngoja nikupe habari kidogo ya kama utaandika. Hukumu wa kwanza upo kwa Mungu. Hukumu wa kwanza ndio huu, maana tulikosea sheria zake, utaratibu wake. Kwa hiyo hukumu wa kwanza uko pale mpaka mwenye kitu arejee, aanze kukubali tena kukutaka wewe, ipo shughuli. Ukifukuzwa na mwajiri wako, Wewe unafikiri mwajiri mpaka aje arejea kuambia rudi ofisini ikoje? Mungu ameturudisha kwa namna ipi? Zamani na huko uliapiti unanunua wapi? Kwa gharama. Lakini Adamu bila kulipa chochote akapewa Eden, lakini kwa masharti hayo. Wakati unakaa hapa, angalia mambo haya. Asifiwe Yesu. Haleluya. Mungu akasema ondoka, akaweka na ulinzi, hakuna asije mtu huyu akaendelea kuharibu. Ondoka. Ndivyo ilivyo kwa wote, twatokea kwa Adamu, tulimkosea Mungu, lakini Mungu ugumu huo unaondokaje? Hasira yake juu ya uovu wa mwanadamu mpaka awepo mpatanishi. Biblia inasema, alafu nije niendeleze. Ndugu, soma Kutoka 3 mstari wa 7 mpaka wa 9. Penda sana Injili, inaweza kutusaidia sisi. Usione rahisi tunaposema ukombozi, usione tu rahisi. Watu wametoka wapi hawa? Walikuwa wapi? Tunaliona gereza, tunaliona gereza, gereza la Misri si mchezo. Watokeje hawa watu? Karibu.
Nasoma Kutoka 3 mstari wa 7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema.
Watu hao watolewe, watoke pale, hata kama kwa gharama ipi. Mungu yuko tayari kutoa gharama ili kuwatoa watu hao. Ndugu zangu, Mungu asifiwe sana. Tunauona ukombozi, na Musa alishughulika kwa ajili ya taifa moja la Israeli, lakini tumshukuru Mungu kwa Yesu Kristo anashughulikia mataifa yote. Yeye anahusika, yeye ni kuhani, yeye ni mfalme, yeye ni Bwana. Anashughulika kuwatoa watu mahali pagumu, mahali hawawezi kutoka. Hawatoki kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya dhahabu. Wanatoka kwa gharama kubwa, kwa kifo cha Yesu msalabani. Na ilikuwa ngumu sana, lakini Mungu ni mwema. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani? Hilo swali wewe unalisoma kidogo, lakini wote naamini kama ni Mungu inawezekana. Leo nimekuwa na mzoefu na naweza nikamsaidia mtu mwingine. Nilikoanzia bwana, nimeanzia mahali pa chini. Hata kama leo washirika wapo, kwaya ipo, hayo ni matokeo baada ya shughuli. Mimi nakwambia ilikuwa ngumu. Mnasali wawili watatu. Siku moja wakaja watu wa dini kubwa, wakatukuta tuko pale tena, tumeflow sana, tumejazwa na Roho Mtakatifu, tunanena kwa lugha, sisi tunaiona mbingu imefunguka. Lakini hawa wanapoangalia ni dini gani ya watu gani hawa, wametokea wapi hawa watu, wakadharau sana. Lakini asifiwe Mungu wa mbinguni. Haleluya! Hata mimi naifahamu Ikungi. Ikungi mimi naifahamu kabisa. Tena pembeni huku dini zingine zipo tu, lakini leo tunakwaya mpaka naona pepo. Wakati mwingine yasitafasiriwe tu ni mabaya, mateso wakati mwingine yanatuchonga, yanatutengeneza, yanatufanya sisi tujue tumekosea wapi na kama tumekosa tufanye nini. Watu hawa wakageuka wakamlilia Mungu, na Mungu ni Mungu wa rehema, akashuka akamwinua mtumishi wake Musa. Musa akawachukua watu hawa. Biblia inasema Mungu akaanza kutumia vitu dhaifu, wakati mwingine naviangalia. Hata ukiangalia, hebu niambie, Mungu anapotumia inzi ana maana ipi? Kwenye ukombozi inzi wametumika. Vyura wanaenda wanaruka kila nyumba ya mtu mstaarabu na sio mstaarabu. Vyura hivi, inzi hivi, chawa, huna haja ya kutafuta. Ukipeleka hivi unachota. Hii mbona imevurugika? Vyura hivi. Ngewaleta wanani waje wafanye utalii waangalie. Hovyo kweli. Kwa mchungaji na kwa balozi na sijui kwa nani, vyura wana koroma. Sema na hiki. Oho. Sasa ngoja uanze kuja kucheza. Mungu yalikuwa mapigo mpaka mapigo. Pointi ya mwisho ilikuwa hii. Wazaliwa wa kwanza wote, hata kama unakapenda, Mungu anakachukua. Walikufa wote. Unajua ukisema leo kuna msiba upo sijui wapi kule uliampiti, mnaenda huko. Sasa utaenda wapi? Wote mnafiwa. Wote mnalia. Kwa Farao